Pesa ya SHA, serikali kuja itangaze iseme kwamba pesa zimepotea kwa SHA. Hiyo nikisema ni Gachagua ameniambia. Saa hii wananchi hakuna mtu ambaye anawatetea. Ukianza kutetea wananchi unaambiwa wewe ni wa Gachagua. Ruto ameona ground imepotea. What is his strategy? We know he will form very small parties, political parties. Ataambia watu wake wakimbie huko, wajikusanyike huko, alafu after election hao watu wampee backup na wampee support. We are warning this government. We will not be here singing bad governance even after Ruto. Tunasema hivi, if Ruto cannot work for this nation, we advise his followers to go and tell him not to vie come 2027. Aache tu, aache kupigania kiti cha urais. Kwani ni lazima awe rais? Tuliona sasa wameanza siasa ya sijui kwenda kwa president ambaye mstaafu Uhuru Kenyatta. There are certain things ukiona Cherargei anaongelea hata unashangaa. Vitu ambavyo viko kwa constitution. There is no way benefits the former president inaweza ondolewa na Senate. Cherargei anaongelea vitu hata bila kuangalia katiba. Asomi, unasikia hekla kama huyu. Hekla kama huyu. Hao ndio advisors wa president. Ukiona wamekuja hapa, wamekuja kuchanga nini, kutoa mawaidha bila wanaenda kugawa ODM. Kugawa ODM, kununua Oburu na kufanya kila kitu. So hii broad based government kama isaidii mwananchi, how broad is it? Is it broad for watu wachache kama kina Joe Mbadi, akina William Kabogo? Ni broad based kwa watu gani? Education sector inasambaratika. Health sector, uchumi inaharibika. Siku gani itatengenezeka? So we are just calling upon this government to be responsible and take care of its citizens. That is the reason we are calling for everyone. Let us go for one big demonstration on ballot box to vote out William Samoei Ruto come 2027. Thank you very much.